Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea mwisho tunapoongelea mwanzo wa Agano Jipya, maana yake ni mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketeza. Hakuna kitu kinaitwa sadaka za wanyama, sadaka za kuteketezwa. Hakuna kitu kinaitwa kuchinja mnyama sijui ili upate chochote. Hakuna kitu cha aina hiyo. Hizo zote ni ibada za kipepo. Bwana asifiwe sana. Anasema wala si, hiyo ni Waibrania 9:12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Unaelewa ukombozi wa milele? Maanake alilipia milele kila ambacho tulitakiwa kulipa. Amen. Anasema kwa maana, mstari wa 13, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe ya walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa huko hii damu ilinunua ukombozi wetu, lakini pia ilisababisha msamaha wetu. Kwa uhitaji kufanya chochote ili usamehewe. Unahitaji kufanya toba ya kweli, kwenda mbele za Mungu kwa kweli na kwa dhati ili upokee msamaha. Kuna watu ambao, kuna madhehebu mengine ukishafanya toba na kuomba msamaha kwa Mungu, wanakupa mambo ya kulipa, wanaita malipizi. Kwa nenda kafanye 1 2 3, nenda, yani kalipie sasa dhambi zako. Sitaki kusema, sitaki kuexpose kwa sababu sitaki kuwa mpinzani wa mtu, kumwataki mtu, lakini hasa anakwambia ili sasa kwa kutegemea na dhambi zako ni nyingi kiasi gani, utapewa adhabu ya kukava ili makosa yako na dhambi zako zisamehewe. Biblia inasema si zaidi damu yake Kristo. Anasema ikiwa mbuzi na mafahali waliondoa uchafu na dhambi, walifunika uchafu na dhambi, si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Amen. Kwa kupitia kazi ya msalaba, anaposema Agano Jipya, maana yake ilifika mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Amen. Mwanzo wa Agano Jipya maana yake nini? Namba moja nimesema mwisho wa sadaka za wanyama na kuteketezwa. Namba mbili, mwanzo wa Agano Jipya maana yake ni ukamilifu wa sheria au mwisho wa sheria ya Musa. Na hapa nitaeleza kidogo ukamilifu wa sheria au mwisho wa sheria, ukamilifu wa Torati au mwisho wa Torati. Nimesema kazi ya msalaba ilifanya nini? Nikasema jambo la kwanza, ilianzisha Agano Jipya. Sawa? Chini ya Agano Jipya iliyoanzisha, kuanzishwa Agano Jipya maana yake nini? Nikasema namba moja ni mwisho wa sadaka. Lakini namba mbili, Agano Jipya lilipoanza rasmi, kwa maana ya pale ambapo Yesu amefufuka, maana yake ni kwamba ndio ilikuwa ukamilifu wa sheria ya Musa, au tunaweza kusema mwisho wa sheria ya Musa, kwa maana ambayo nitaielezea. Kwa maana ambayo nitaielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema mwisho wa sheria, Agano Jipya linapoanza ni mwisho wa sheria, haimaanishi ndio mwanzo wa kuishi bila utaratibu. Maana kuna wengine kila kitu, sisi tuko kwenye Agano Jipya, hatuna sheria bwana. Mtu ambaye anaishi bila utaratibu ni kichaa. Kichaa ndo anaishi bila utaratibu. Mwanadamu yote lazima awe na utaratibu wa maisha. Kwa kuingia kwenye Agano Jipya sio kuishi bila utaratibu. Na ukifuatilia maandiko ni sio kuishi bila utaratibu. Sababu mwingine anasema hakuna sheria, hakuna.
Agano Jipya ni kuzihamisha zile sheria kutoka mwilini kuingia rohoni. Ndio tafsiri rahisi kabisa ya mwisho wa sheria ya Musa. Wakati wa Musa sheria ilikuwa kwenye kibao, ilikuwa nje, haikuwa ndani ya mtu, ilikuwa nje ya mtu. Kwa mtu alilazimika kuitii sheria kutokea nje. Agano Jipya maana yake Yesu amechukua sheria, utaratibu, maelekezo, maonyo, marekebisho, ameyaingiza ndani. Bwana asifiwe sana. Ninajua kuna watu, sio nyie, lakini najua kuna watu mtandaoni watapingana na hiki. Najua haya mafundisho yataenda huko pia. Lakini kimaandiko Yesu anasema hivi, imenenwa kwenye sheria, kwenye Mathayo sura ya kati ya sura ya 5 mpaka ya 7. Ukitaka kuelewa haya marekebisho yaliyo na maboresho yaliyofanywa na Yesu kutoka kwenye vibao kwenda ndani, soma Mathayo sura ya 5 mpaka sura ya 7, yale maagizo pale. Yesu amesema hivi, imenenwa kwenye maandiko, kwenye Torati ya Musa, ya kwamba azinie na mwanamke afanye nini? Apigwe mawe, si ndio? Lakini Yesu anasema mimi nasema amwangalie, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Maana yake, unajua maana yake ni kwamba uzinzi sio tu tendo la nje, ni jambo ambalo linaanzia moyoni. Anasema mmesikia kwenye Torati imenenwa ya kwamba mtu akimuua ndugu yake, sheria inasema na yeye auawe. Lakini mimi nawaambia, amchukiae ndugu yake. Chuki ni kitu cha ndani. Mtu anaweza akakuchukia, anakuchekea, lakini anakuchukia. Hajakupiga kisu, hajakuua, lakini anakuchukia. Yesu anasema amchukiae ndugu yake ni muuaji. Maana yake ile imetoka nje, imehamia ndani. Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema pia watu kwenye Torati ya Musa, watu walikuwa wanakuwa judged, walikuwa wanahukumiwa kwa namna wanavyoonekana. Kwa hiyo labda Mafarisayo walikuwa labda, anasema enyi wa Mafarisayo wanafiki, mnafunga mara mbili kwa juma, mwatoa zaka za mnanaa na kitu hicho, lakini mmeacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Maana yake ilikuwa mambo yanayoonekana nje ndio yanaamua maisha ya mtu. Yesu akayatoa mambo sio nje, yanaanzia ndani kwenda nje. Bwana sana. Kwa hiyo kimsingi Agano Jipya lililofanya lilikuja kuanzisha mambo ndani na sio kuyaanzishia nje. Angalia wakati anawafundisha kuhusu maombi kwenye ile ile Mathayo 5 mpaka 7, anayatoa maombi kuwa jambo la kisheria, anaingiza kuwa mambo ya moyoni. Anasema wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Maanake iwe ndani kwanza. Alafu anasema ufunge milango yako, iwe swala lako la moyoni. Na ukishafunga usali mbele ya Baba yako, na Baba yako aonaye sirini, sirini ni moyoni, aonaye moyoni atakujali. Kwa anatoa maombi kuwa jambo la kisheria ya nje, anaishia kuwa jambo la moyoni. Anasema tena wewe ufungapo, anasema ianzie moyoni. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo unagundua kila kitu Agano Jipya maana yake ni vitu vinatokea moyoni kwenda nje. Ushindi wetu wa dhambi hautokei nje, unatokea ndani. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ngoja nisome hapo andiko moja hapo. Anasema maana ili kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 16 nafikiri. Ngoja niangalie vizuri niwe na uhakika. Waebrania sura ya 8 mstari wa 10. Waebrania sura ya 8 mstari wa 10.
Anasema maana hili ndilo agano, anaongelea agano jipya, nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Kwenye agano la Musa sheria zilitolewa kwenye vibao. Kulikuwa na vibao vimeandikwa vya amri 10. Anasema kwenye agano jipya zitatoka kwenye vibao, zitaingia moyoni. Agano jipya sio kuishi bila utaratibu. Agano jipya ni utaratibu unaanzia moyoni. Utaratibu unaanzia moyoni. Ndio maana kwenye sheria ya kibao inasema usizini, kuzini ni dhambi. Kwani baada ya agano jipya kuzini sio dhambi? Ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu haijabadilisha, imeihamishia moyoni. Usiue. Kwani kuua sio dhambi? Bado ni dhambi. Usiseme uongo. Kusema uongo sio dhambi? Bado ni dhambi. Imehamia ndani. Anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao. Nia ni kitu kiko kwenye nafsi ya mtu. Na katika mioyo yao nitaziandika. Mioyo kama rohoni. Kwa ndani ya roho zetu zimeandikwa. Zimeandikwa taratibu ya namna ya kuishi. Ndani ya mioyo yetu kumeandikwa. Ndio maana mtu baada ya kuokoka ghafla, kabla hata hajafundishwa na mtu, ghafla moyo wake unaanza kumwambia hiki sio kitu ambacho alikuwa anakifanya anaona kawaida. Ghafla moyo wake unaanza kumwambia wewe umeokoka, hiki usifanye. Wewe umeokoka, hiki usifanye. Mwanzoni alikuwa anasema pombe haina shida. Baada tu ya kuokoka, akitaka kunywa pombe kuna kitu kinamwambia hii usinywe wewe umeokoka. Wewe hii sigara usivute, hii wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Anasema nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Amen. Lakini angalia Waebrania 10:16 tena. Anarudia anasema hili ndilo agano, Waebrania 10:16. Na hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema sheria moyoni maana yake ni nini? Sheria moyoni maana yake ni nini? Sheria moyoni maana yake ni vitu vikubwa vitatu. Sheria ikiingia moyoni maana yake inahusisha imani kuishi. Na ni imani ipi? Ni imani ya kazi ya msalaba. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri. Imani ni moyoni. Anaposema sheria itakaa moyoni, maana yake kitakachomfanya huyu mtu aishi ile sheria, aishi ule utaratibu, ni imani moyoni. Haufanyii kazi wokovu, haufanyii kazi kupata wokovu, haufanyii kazi kupata nguvu inayosababishwa na wokovu, haufanyii kazi kupata matokeo ya msalaba. Unaamini kupokea kile ambacho kilisababishwa na kazi ya msalaba. Ukiamini unapokea, lakini ukikipokea hiki ni nguvu. Tumeelewana? Nimesema mwanzo. Ukipokea haupokei kisicho na nguvu, unapokea chenye nguvu. Kwa maana yake ukipokea kile chenye nguvu, kile chenye nguvu kinakupa uwezesho wa kuishi hiyo sheria iliyohamia moyoni. Kwa hiyo mtu ambaye anampokea Yesu, anapokea kazi ya msalaba, anaiamini kazi ya msalaba, maana yake anapokea uwezesho, anapokea nguvu ya kuishi kile ambacho kinadaiwa na kazi ya msalaba. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Wakati sheria iko nje, mtu anaishi kwa mpambano, anapambana, anateseka. Ni kweli azini, lakini anawaka tamaa. Yani isingekuwa dhambi basi tu ndio hivyo tena. Ikiingia ndani sio mpambano, Uwezesho, inashughulika na chanzo. Kwa hiyo inashughulika na tamaa. Unajua kuna watu wanafikiri sisi tuliookoka tunaishi kwa mateso. Kuna watu kabisa wanatuonea huruma. Jamaa haendi hata baa, ona. Yaani weekend yake inapita hivi hivi, haendi hata baa kunywa pombe. Angalia, yani mwanaume ana mke mmoja tu, ana hata nyumba ndogo. Yaani anaona kama unaishi kwa mateso, kama unapambana. Haujui nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba inaondoa hicho kitu kinachokupa kiu ya baa. Inaondoa hiyo kitu inakupa kiu ya zinaa. Kwa hiyo upambani kushinda zinaa, lakini unapokea nguvu ambayo ndani yake inabadili asili yako. Ngoja nikwambie, hakuna samaki anapambana kuogelea. Hakuna samaki anapambana, anaogelea kwa asili yake. Hakuna ndege anapambana kuruka. Ukiona anapambana kuruka, ujue sio ndege huyo. Ndege wote wanafurahia kuruka. Eti nimechoka mabawa. Unachokaje mabawa? Bwana asifiwe sana. Ila samaki ukimleta nje anapambana kuishi nje. Sasa wokovu, kazi ya msalaba inachofanya, tunaposema hii sheria inahamia ndani, kimsingi tunaongelea ile asili inaondolewa. Ile asili ya dhambi na dunia inaondolewa, inaingia asili ya Mungu ndani, ambayo hii asili ya Mungu ndani yake inabeba sheria na utaratibu wote wa kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka uishi. Kwa hiyo unajikuta haupambani kuishi maisha matakatifu, ila ile kazi uliyoiamini na kuipokea inakupa kuishi. Ni kama samaki amerudishwa baharini, apambani kuogelea. Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Wokovu umeturudisha mahali kwetu ndani yake. Wakati Mungu anaumba, alipokuwa anamuumba mwanadamu, alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa asili yetu. Kwa mwanadamu kabla ya anguko ana asili ya Mungu. Baada ya wokovu, baada ya kupokea wokovu, maana yake mwanadamu anaondolewa asili. Roho yake inaondolewa asili ya dunia, inaingia asili ya Mungu, ambayo ile asili ya Mungu inamwezesha kushinda dhambi. Maana yake kila sheria ya Mungu inaandikwa, inakuwepo ndani ya asili ya Mungu. Kilichofanyika kwenye Agano la Kale wakati sheria zinaandikwa kibaoni, Mungu alijaribu kutoa kile ambacho ni asili yake. Asili ya Mungu ni mtakatifu. Asili ya Mungu hatendi dhambi. Asili ya Mungu hana dhambi. Akajaribu kukitoa kile ambacho yeye ni roho, akakiweka kwenye vibao vya kibinadamu, lakini mwanadamu ndani yake tayari bado ana asili ya dhambi. Kwa hiyo anajaribu kuishi kitu ambacho hakitoki ndani yake. Kwa hiyo anaishi kwa mpambano. Kazi ya msalaba ilichofanya, inashughulika kwanza na asili ya mtu, alafu baadaye ndipo zile sheria, lile agano linaandika ndani ya huyu mtu, anakuwa anabeba, mimi siwezi kuwa mzinzi kwa sababu mimi nimempokea Yesu, asili yangu sio chafu. Mimi siwezi kuwa mwongo, mimi siwezi kuwa mchafu, mimi siwezi kuwa na tabia hizi. Kwa ile asili ndio kia ndani. Biblia inasema kutoka ndani ya mtu hutoka ndani, hutoka matendo machafu, ndani hutoka mawazo mabaya, ndani. Sasa ile ndani kulikokuwa kunatoka uovu kunaondolewa, kunawekwa ndani kupya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa ndani hutoka mawazo mema, ndani hutoka matendo mema, ndani hutoka maisha matakatifu. Na hiyo ni kazi ya msalaba. Amen. Kwa maana ya sheria moyoni, maana yake kuzitenda na kuziishi kwa imani kwa kazi ya msalaba, sio kwa nguvu zako mwenyewe, kwa nguvu iliyoachiliwa na kazi ya msalaba. Na tumeona hiyo ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaweza kumshinda mtu, kumwezesha mtu kuishi maisha matakatifu. Hamna nguvu ya Mungu aina hiyo. Eti nguvu ya Mungu inakufanya ushindwe na dhambi. Nguvu ya Mungu inaweza kukufanya kuishi juu ya dhambi. Nguvu ya Mungu inaweza kumfanya mtu aishi maisha matakatifu. Nguvu ya Mungu inaweza kumfanya mtu akatae uovu.
Nguvu ya Mungu inaweza kumfanya mtu akatae dhambi na uovu na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunaposema sheria inaanzia moyoni, sheria moyoni mwa mtu, ambapo ndio moja ya tafsiri ya Agano Jipya, kuihamishia sheria moyoni, maana yake ni kuzitenda na kuziishi kwa nguvu ya kazi ya msalaba, kwa imani kwa kazi ya msalaba. Amen. Kwa uwezesho wa kazi ya msalaba. Lakini pia sheria moyoni maana yake ni kwa hiari ya moyo, sio kwa sababu ya hofu ya adhabu au kwa kulazimishwa. Jambo lolote linalofanywa kutokea moyoni ni jambo la hiari, la kupenda, sio linalosababishwa na hofu. Hatuishi maisha matakatifu kwa sababu ya kuogopa jehanamu. Unajua, kama unajaribu unaokoka kwa ajili ya hofu ya jehanamu peke yake, utapata ukamilifu wa wokovu. Kwa sababu kuna wakati akili yako itasahau kama kuna jehanamu. Kwani masaa yote ukiwa unatembea unasema kuna jehanamu, kuna jehanamu, kuna jehanamu, kuna jehanamu. Kuna wakati unasahau kabisa, yani unasahau hivi kuna jehanamu. Achana na jehanamu, kifo tu. Kuna wakati mtu anasahau kabisa kama kuna kifo, anasahau hivi kuna mambo anayatenda, sema huyu jamaa anajua na yeye atakufa, kasahau. Na kila siku tunaona misiba, bado anasahau. Vipi jehanamu? Ni rahisi mno kusahau. Kwa kama uliokoka kwa sababu tu ya kuogopa jehanamu, kuna siku utasahau, utajikuta ulishaingia kwenye dimbwi la dhambi, alafu ukiona unakaribia kufa, kumbe kuna jehanamu. Sio lengo la wokovu. Sheria moyoni maana yake sio kwa sababu ya hofu, ni kwa sababu ya kupenda. Yaani hauishi maisha matakatifu kwa sababu unaogopa jehanamu. Unaishi maisha matakatifu kwa sababu unampenda Mungu. Unatamani uishi vile Mungu anataka. Maana yake sheria imehamia moyoni. Sheria imehamia moyoni kwa hiari yako, sio kwa sababu umelazimishwa. Ikiwa vinginevyo, maana yake ndio wale watu akimwona mchungaji anakuwa mtakatifu. Kwa kanisani bonge la mtakatifu, Mtakatifu Mariamu, Mtakatifu Francis, Mtakatifu Yuda Iskarioti, lakini kwenye kona mwizi. Kwa sababu gani? Huyu hiyo sheria haiko moyoni. Ikiwa moyoni, sio kwa lazima, sio kwa kufuatiliwa mpaka ufuatiliwe fuatiliwe, au ufanyi vitu kwa kufuatiliwa. Unafanya vitu kutoka moyoni. Ni kama mwanafunzi ambaye anasoma kutoka moyoni mwake, sio mpaka amuone mwalimu ndio ashike daftari. So unajua wale wanafunzi, mwalimu anakuja, mwalimu anakuja, anajifanya yuko busy anasoma. Huyu maana yake haiko moyoni hiyo. Hiyo iko kwa sheria, iko kwenye vibao. Ikiwa moyoni, hahitaji kusimamiwa simamiwa, hiyo inaitwa sheria moyoni. Na hicho ndicho Agano Jipya lilikuja kufanya, kuingiza sheria ya Mungu moyoni. Sihitaji unione au usinione ili niishi maisha matakatifu. Aidha unaniona au unioni, mimi ndio maisha niliyoyachagua. Sihitaji mtu anione, sihitaji kusimamiwa. Imeingia moyoni mwangu, ni kwa hiari yangu mwenyewe, na sifanyi kama adhabu, yani basi tu. Ndio hivyo sasa, ukitenda dhambi ndio hivyo utaenda jehanamu. Sio kama adhabu, kwa moyo wa kupenda. Unakataa dhambi huku unafurahia, hata kama inakugharimu. Mwangalie Yusufu, anakataa dhambi huku anafurahia. Anafukuzwa kazi kwa sababu ya kukataa dhambi ya zinaa, huku anachekelea. Umuoni Yusufu analaumu, umuoni Yusufu analaumu kwenda gerezani. Inatoka moyoni. Bwana asifiwe sana. Ikitoka moyoni utaifurahia hata ikikuletea, ikikugharimu. Kuna wakati inatugharimu, kuna wakati mwingine sheria moyoni itakugharimu kupoteza vitu ambavyo ni kama vingekufurahisha, lakini ukweli ni kwamba vingekumaliza. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo tunapoongelea sheria moyoni, maana yake inatoka kwa hiari yako, sio kwa hofu, sio kwa kulazimishwa. Unafanya kwa sababu unampenda Mungu. Anasema unaacha uovu kwa sababu nampenda Mungu kiasi ambacho sihitaji kuendelea na haya mahusiano, hata kama roho itauma, hata kama nitajisikia kama moyo unakatika hivi, lakini namwacha huyu mwanaume, namwacha.
Na mwacha huyu dada, naacha haya mahusiano, naacha haya mawasiliano. Kwa nini? Imeingia moyoni mwako. Na unaacha huku unamfurahia Mungu. Nafurahi Mungu, nashukuru Mungu. Inawezekana nimekosa kulipiwa kodi ya nyumba, lakini ndani yangu na amani, naishi maisha matakatifu. Unajua kuna mahusiano mengine ndio kodi ya nyumba ya mtu. Sio huku Mbulu, kule mjini kule. Kuna watu maisha yake anaendesha kwa dhambi. Sasa sheria moyoni inampa mtu utayari wa kuacha hata kinachomfaidisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua anaweza kukutunza. Hata ukiacha huyo mwanaume, Mungu anaweza kukutunza. Ni hofu zako tu. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi anashindwa kukutunza bila wewe kuwa nyumba ndogo? Anaweza kukutunza hata usipokuwa nyumba ndogo wa mtu. Anaweza kukutunza. Ukithubutu kwa namna hii, utashangaa namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia. Amen. Lakini ikishakuwa sheria moyoni, maana yake utaifanya kwa ubora. Jambo lolote la moyoni unalifanya kwa ubora wa hali ya juu. Huwa natoa mfano huu. Kwa mfano, jambo lolote mtu akilifanya kwa moyo huwa linakuwa bora. Ndio maana mtu anaweza akapika maharage, alafu utasema yani huyu anapikaga kwa moyo kweli, yani amepika haya maharage kwa moyo wote. Sasa twende taratibu. Wewe uliona moyo wake pale unapika maharage. Nini kinakufanya useme amepika kwa moyo? Utakula maharage yananuka kuungua, hayajaungwa vizuri, mabichi unatafuna kama unatafuna vimawe vilivyolegea. Kwa unakula maharage ya aina hiyo hapo unasema yani haya maharage yamepikwa kwa moyo. Kwa nini utasema hivyo? Kwa sababu kila ambacho kinahusisha moyo kitafanywa kwa ubora. Nikiwagawia vipande vya kusafisha kanisa, kipande hiki huyu na kipande hiki huyu na kipande hiki, kanisa liwe chafu kabisa, alafu kila mtu nikamgawia akasafisha. Labda tuseme huyu anasafisha aoni huyu, aoni huyu. Kwa huyu anasafisha kwake na huyu kwake na huyu kwake bila kuona mwenzie. Alafu nikija nikaingia nikaangalia, ni nani nitasema amesafisha kwa moyo? Ni yule ambaye atakuwa amesafisha vizuri. Kwa nini Biblia inasema na sheria zake zitakaa mioyoni mwetu? Maana yake tutaishi vitu hivi kwa ubora. Yaani yale mambo ya Mungu yote tutaanza kuyafanya, sio tu kufanya ili liende. Hivi unajua kuna watu wanaomba ili liende, anakuja ibadani ili liende. Watu wa Agano Jipya ni watu wanaofanya vitu kutoka moyoni, wanafanya vitu kwa ubora. Kila cha Mungu anachokifanya anataka kiwe bora. Huyo ni mtu wa moyoni. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa vizuri? Amen. Nilikuwa naelezea kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba imefanya nini? Namba moja nikasema imeanzisha agano jipya. Tukasema mwanzo wa agano jipya maana yake nini? Ni mwisho wa sadaka za wanyama wa kuteketezwa. Namba mbili, mwanzo wa agano jipya maana yake nini? Ni ukamilifu au mwisho wa sheria ya Musa. Na nikawa naelezea nini maana mwisho wa sheria ya Musa, maana yake ni ile sheria kuhamia moyoni. Nini maana ya sheria moyoni? Ni kuzitenda na kuziishi kwa imani kwa kazi ya msalaba. Ile imani kwa kazi ya msalaba ndio inaachilia nguvu ya kuishi kile ambacho Mungu anakutaka ukiishi. Lakini pia kuhamia moyoni maana yake nini? Sheria moyoni maana yake nini? Ni kwa hiari na sio kwa kulazimishwa. Uhitaji kufuatiliwa na kulazimishwa ili uishi maisha matakatifu. Ni kwa hiari yako na kwa moyo wako wote. Lakini pia ni kufanya kwa ubora, kwa sababu unakuwa unafanya kwa ajili ya Mungu. Amen. Wangapi wamenielewa vizuri? Amen. Sasa kwa sababu ya muda nataka tupate nafasi kidogo ya kuomba, na alafu kesho nitaelezea jambo la tatu, mwanzo wa agano jipya maana yake nini, jambo la nne na jambo la tano, alafu tutaingia kwenye kazi ya pili ya msalaba. Ya kwanza nimesema kuanzisha agano jipya, ya pili ilifanya nini, na ya tatu na ya nne na ya tano. Amen. Naomba usimame, alafu tutapata muda wa kumwomba Basi tunyoshe mikono wote, alafu tutaomba kimaalum kwa wagonjwa, lakini usisubiri tu kuombewa. Hii kazi inafanya kazi kwa kila anayeamini na kuipokea. Hata kama hujaombewa na mtu, ukiamini na ukupokea na ukajiombea mwenyewe, nguvu ya Mungu inaweza kukugusa hapo na kukusaidia.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, ninakushukuru kwa kazi ya msalaba.
Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa kazi ya
Nimelisikia neno lako kuhusiana na msalaba, na kazi hii ya msalaba haijaniletea jina la Kikristo, haijaniletea dini, bali ni nguvu.
nimesikia neno lako kuhusiana na msalaba na kazi hii ya msalaba. Haijaniletea jina la Kristo, haijaniletea dini, bali ni nguvu.
Imeniletea maisha yanayoidhihirisha nguvu ya Mungu.
Imeniletea maisha ya kudhihirisha nguvu ya Mungu.
Nami niko tayari kufurahia na kutembea katika udhihirisho wa nguvu.
Nami niko tayari kufurahia na kutembea katika udhihirisho wa nguvu.
Ee Mungu Baba, kupitia ufahamu huu, kila nguvu iliyokuwa inanitesa, iliyokuwa inashambulia maisha yangu, imepoteza uhalali.
Ee Mungu Baba, kupitia ufahamu huu, kila nguvu iliyokuwa inanitesa, iliyokuwa inashambulia maisha yangu, ilipoteza uhalali.
Sasa nimejua ya kwamba sipaswi kuteswa na nguvu za giza, sipaswi kutesa na magonjwa, sipaswi kuteswa na umaskini.
Sasa nimejua ya kwamba sipaswi kuteswa na nguvu za giza, sipaswi kuteswa na magonjwa, sipaswi kuteswa na umaskini.
Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninapokea hiyo nguvu iliyosababishwa na kazi ya msalaba.
Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninapokea hiyo nguvu iliyosababishwa na kazi ya msalaba.
Kila aina ya ugonjwa unaonitesa na ulionitesa unaniachia kwa jina la Yesu.
Kila aina ya ugonjwa unaonitesa unaniachia kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza na kila uharibifu wa shetani na wa kuzimu hauna nafasi kwangu kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza na kila uharibifu wa shetani na wa kuzimu hauna nafasi kwangu kwa jina la Yesu.
Ninapokea sasa kila ambacho kiliachiliwa na kazi ya msalaba katika jina la Yesu.
Ninapokea sasa kila nachokiachilia na kazi ya msalaba katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kila ambacho umefanya kupitia kazi ya msalaba katika jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, na kila aina ya mateso iambie, we adui ulinitesa, hautanitesa tena. We ugonjwa hautanitesa tena. We uharibifu ulinitesa, hautanitesa tena, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, omba, omba, mwambie shetani, hutanitesa tena. Ulinitesa sina ufahamu, leo nimefahamu. Magonjwa hamtanitesa tena. Mlinitesa sina ufahamu, leo nimefahamu. Umaskini sio fungu langu. Mlinitesa sina ufahamu, leo nimefahamu. Uharibifu wa giza sio fungu langu. Mlinitesa sina ufahamu, leo nimefahamu. Dhambi sio fungu langu. Nguvu ya dhambi ilinitesa sina ufahamu, leo nimefahamu. Hakuna dhambi inaweza kunitesa. Asili yangu ya dhambi imeondolewa, nimepewa asili mpya, asili ya maisha matakatifu.